Yote tumeendelea kuwalipia watoto wetu shule, wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Hata Ulaya hawasomi bure, lakini tulifanya hivi ili watoto wetu wasome wa kutosha. Tumeendelea kutoa kero ndogo ndogo, kero za viwanda. Mlikuwa na kiwanda hapa cha NASA, watu walikuwa wanapata ajira, leo kimebaki makofi. Tunataka baadhi ya viwanda vilivyokuwa vinatoa ajira kwa Watanzania tuweze kuvifufua. Mpaka sasa tumeshajenga viwanda 8,440. Tutaendelea hivyo. Mwanzo ni mgumu, lakini nataka kuambia ndugu zangu, tumejipanga kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kweli. Ninaomba mtuamini. Mgombea ubunge hapa mnamjua jina lake? Anaitwa nani? Simon Songe, tena mwenyeji wa huku huku. Nasema uongo? Sasa mmoja naye mumunyime kura. Wangapi watampa kura? Masanza Kona oye! Olene Masanza Kona ageki mayo ndo afumiraha. Akitanako mwanashimba. Masanza oye! Zijoka no kaloloji. Masanza oye! Masanza oye! Ninataka niwaambie ndugu zangu, mimi ni wa hapa, mumepata mgombea ubunge na diwani. Ninajua, nisikilizeni. Mkianza kuzomea nitaondoka. Kwa sababu mimi lazima niwaambie ukweli. Unapochagua nimweke mwingine wafume. Uchaguzi kwenye Chama cha Mapinduzi tumeshamaliza, wala hatutabadilisha. Nataka niwaambie, katika kampeni na mkokoto wa kumpata diwani, kila mmoja alikuwa na mgombea wake hapa. Kila mmoja alikuwa na mgombea wake. Na mchagui sura, hata sura yangu mimi ni mbaya. Na tukija no kanyaye na nolemiwa. Tunachagua mtu lakini pia chama. Mkijidanganya hapa mkachagua wa chama kingine, majuto yake mtayaona. Wala siwadanganyi, siwafichi. Oyale sawadu. Basi wewe subiri. Mimi nawaambia ukweli. Mimi ni mtoto wenu hapa. Huwezi ukachanganya huku Chidugugu ogonoma liboto, haiwezekani. Tunazungumzia juu ya ilani ya uchaguzi hii. Hii ilani ya uchaguzi ni ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama chochote kwenye ilani ya uchaguzi kina kurasa 303. Tumezungumza yote tunayotaka kuyatekeleza hapa. Yapo yanayotekelezwa kwenye halmashauri, yapo yatakayotekelezwa kwenye bunge, yapo yatakayotekelezwa kwenye taifa. Ili mimi nifanye kazi vizuri, ninahitaji diwani wa CCM. Ili mimi nifanye kazi vizuri, ninahitaji mbunge wa CCM. Hii miradi mingine mingine iliyofanyika, mlikuwa na Chegeni na yuko hapa. Kwani Chegeni hakuwa mbunge? Kwani hakuongoza kura? Mbona hatukulirudisha jina lake? Chegeni yuko hapa, aliongoza kura za maoni, hatukumrudisha. Na aliyefuata wa pili hatukumrudisha. Tumemrudisha watatu, Songe wa kutoka huku. Sisi ndio tunajua. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambie ukweli. Mimi ndio nitakuwa rais kama mtanichagua. Nitashindwa Chegeni kumpa kazi? Nitashindwa Kamani kumpa kazi? Sasa nataka hawa mimi ni dili nao.
Unichagulie Songe. Na kwa upande wa udiwani hivyo hivyo. Diwani wa hapa ni nani aliyetakiwa kuchaguliwa? Ni huyu hapa. Unaitwa nani? Unaitwa Magoti. Haya. Kwani Magoti aliwakosea nini hapa? Mzungumze mmoja aseme. Haya, njoo eleze alichowakosea. Haya, njoo, njoo, njoo. Njoo wewe na mama. Haya, njoo mama ueleze. Haya mama njoo. Haya mama eleza aliwakosea nini Magoti?
Magoti mheshimiwa hajatukosea.
Ndio.
Ila anachotusumbua sisi hatujali wananchi wake. Tukishampa kura tu anaondoka hatumuoni hapa.
Haya Magoti.
Hata tuongee na wananchi, aongee na wananchi wake.
Sawa kabisa, umesema vizuri mama. Magoti, panda kwenye gari pale waombe msamaha wananchi wa hapa. Nisikilizeni. Na wale wako uchaguliwe uache kuwa unakuja hapa au tukiwa nalo.
CCM oye! Kiloleli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli na mwenyekiti wa chama taifa, mimi ninaomba radhi kwa wananchi wa kata ya Kiloleli. Lakini swala kubwa Mheshimiwa Rais ni maji Kiloleli. Na maji hayo uliahidi wewe, lakini mradi huu wa maji mpaka leo haujakamilika. Ndio tatizo kubwa la kata ya Kiloleli. Ndio maana wanapelekea kusema siwajali kwa sababu ya maji.
Haya, Kiloleli oye! Nimewaelewa ndugu zangu. Ninaomba mlete Magoti na ameshapiga magoti hapa kuwaomba. Msije mkafanya kosa. Na mimi nataka nikuahidi Magoti. Nani msaidizi wangu hapa? Haya, mpe simu yako na chukue simu ya Magoti. Kaa hapo hapo, mpe simu yako ili tuendelee kufuatilia ishu ya maji tu. Ila ninawaambia ulimlajimere mtalizo ni laumu nafuchague zimu likujualo halikuli ukakwisha. Huyu ni CCM. Ukiwa na betri, ukiwa na tochi, uturama wabirika tochi kulitonge utulikongote itochi kubaka ulimulelelwa nerelagu ndio mbaginde utayaona. Magoti, utakuwa diwani wa hapa. Umefanya vizuri kuwaomba msamaha, lakini utakapochaguliwa, siku umepita, siku hiyo ya kwanza, njoo ufanye mkutano hapa na wananchi wa hapa wakueleze shida zao. Na mkutano utakapofanya, ufanye mkutano pamoja na mbunge mtarajiwa ndugu Songe, halafu mueleze shida zenu. Nimetoa simu ya msaidizi wangu ili mradi huu wa maji na mimi ni uahidi mbele hapa ni ubebe, lakini tukubaliane na ninyi, mimi ni ubebe mradi hapa na maendeleo ya hapa, lakini na ninyi mbebe Magoti. Msipombeba Magoti na mbunge hapa tusiulizane. Mbunge nenda pale ukaombe kura. CCM oye! Ni lazima tuambizane ukweli. Mtio koni changanya madugugu aanza mansore mno. Kwa sababu hata nitakayokuwa nayazungumza hapa hayajui. Haya, mbunge omba kura. CCM oye!
Naitwa Simon Songe, mgombea ubunge wa jimbo letu la Busega. Mheshimiwa Rais, hapo ulipo ni Kiloleli, ni kata ya mwisho unaingia mkoa wa Mwanza.
Nishukuru sana Mheshimiwa Magoti kuomba msamaha, na mimi tena namuombea msamaha kwa ajili yake. Jamani, naomba mnipe Magoti tukafanye naye kwenye baraza la madiwani ili tuzungumze lugha moja. CCM oye! Na mimi mwenyewe naomba nijiombee kura kwa wingi sana, nishinda kwa kishindo ili niende nikaongoze katika jimbo letu la Busega. Kwa makubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais, namuombea kura nyingi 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 ili akamalizie ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Chegeni, muombee kura Mheshimiwa Songe. Hii ndiyo CCM.
Wanakiloleli mlei! Kiloleli oye! Wangapi tumefurahi kumwona Mheshimiwa Rais Magufuli amekuja hapa? Nyosha mikono. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie ndani ya miaka 5 ambayo nimekuwa nafanya kazi na wewe, ni mambo makubwa sana tumefanya katika wilaya hii. Na katika kata hii ni kijiji kimoja tu kilichobaki ikatoka umeme, ni kijiji cha elimu ya peke yake. Vingine vyote vina umeme. Mradi wa maji ambao unazungumzwa na Matata tayari kuna fedha zimeshatengwa na kuna milioni 280 zimeshafika tayari. Nachoomba labda msuala wa utekelezaji uwe mara moja. Na naomba mdogo wangu namkabidhi hili jukumu kwamba Wanabusega tumeanza safari hii ambayo ni ndefu bila kuwa na mpambanaji jemedari mkuu Mheshimiwa Magufuli, tusingefika hapa sasa hizi. Mimi naomba tumuongezee miaka 5 bila shida. Mnasemaje hapo? Mwaheki na hilo. Hebu nyosha mkono mnakubali kabisa. Nyosha mkono. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nimefanya kazi na wewe. Na tulipotoka pale kabisa, kama nakumbuka 2005 ulikuja ukazindua kampeni zangu za ubunge. Nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, uliyafanya haya miaka 5 tu 10 inatosha jamani. Tunaomba jana wako wachague na hela kutoka. Mimi ninaomba kupitia mkutano huu ambao ni wa mwisho kwa ajili ya Busega hapa. Wana Busega sisi tuweke kilio kwa Tanzania wenzetu kwamba Rais Magufuli miaka 5 au 10 haitoshi, tumeongeza wanantoke na yakocha. CCM oye! CCM oye! Sasa hatujafanya mazuri na muhitaji mdogo wangu Songe, mpeni ushirikiano, tusonge mbele. Naomba vile vile Mheshimiwa Diwani Magoti na madiwani wote wa CCM kwenye wilaya hii waweze kupata ushirikiano wenu wapite bila kupingwa. Tuna tayari wawili wamesema kupingwa kati ya 15 kwa 13 waliobakia wale, naomba tuwape kura za CCM. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Rais, hatuwezi kuchanganya kuchanganya nduru na NC, haiwezekani. Mimi nachoomba wananchi wa Kiloleli, Mheshimiwa Rais ametoa tena kauli ya juu kwamba tumwachie iningine bitabitaba bane. Utare oso hagiki ndani hagini ne Kiloleli oye! Sasa wangapi mtampa kura Mheshimiwa Magufuli? Nyosha mikono sasa hapo tena. Hata Mungu anawaona leo Mheshimiwa Magufuli, unaona? Hizi zote ni kura zako. Lakini vile vile nasema hivi, diwani wetu na mbunge wetu naomba wote kura. Wangapi mtawapa kura? Nyosha mikono.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Chegeni. Kiloleli oye! Nina viongozi hapa, nina mwenyekiti wa mkoa wa CCM wa Simiyu, nina mkuu wa mkoa wa Simiyu, nina mgombea udiwani wa Nyashimo, yule ni mgombea udiwani naye. Huyu ni mwenezi na viongozi wengine wengi. Huyu mama UWT, DC wa Busega na wengine wengi. Tumepita hapa kuwasalimu na mimi nimeona nisimame hapa niwaeleze yaliyoko moyoni. Swala la kuchagua ni lenu. Lakini nisikilize wewe, sema sawa sawa. Au kutebera ruru. Mimi nawaambia ukweli. Mimi sifichagi, nawaeleza ukweli. Mimi nawaeleza ukweli. Mimi fanyeni makosa ndio mtajuta. Wala siwatishi. Oteo kwa vizuri na chini wa chako. Shawami kila kamwana wako huka mwino wa buzengano.
Sasa nichagulile gabazengano mkwiza kuilanga chiza. Siwatishi, nasema ukweli. Nataka mumlete Magoti, mumlete Songe, na mimi mkiguswa nipeni kura. Lakini muladegereke abajingi keko yakakwaka rusaro kumbuka kwaka urwarara kachiza twaha buliri yene yo yiwe batuku bane wakusikia na asikie. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana Songe, ninawapenda sana hapa na Masanza Kona. Ninajua wenyeji wa hapa wengi Wasukuma, Wajita na Wakerewe. Nasema uongo? Bwachama awe maongera mae habari jaika na Wajita kampero wachasu kusikaka ulio mwamba ulio masika kwa Wakurya mang'ana mbuya kwa Wajaruo ya ngima wochimadara Abasukuma mola mola yanguseba. Twendeni pamoja tulisukume gurudumu hili kwa ajili ya maendeleo yetu. Kosea njia, unaweza ukakosea hata kumpata mme au mke, usije ukakosea kuchagua. Majuto yake ni miaka 5. Jana nilikuwa Bunda, niliwaeleza miaka ya nyuma 5, nikawaambia msije mkafanya makosa. Hawakunielewa. Leo ukipita Ramadi kuna taa za barabarani, wakati ni kijiji. Ukipita Bunda makao makuu ya wilaya hakuna taa hata moja. Niliwaambia hawakunielewa. Niliwaambia chagueni CCM wote ili hata barabara ya kutoka Kisorya ifike Bunda. Barabara imetoka Kisorya ikakomea kwa jimbo la Mwibara. Nisikilizeni, mimi nataka niwaeleze ukweli. Kutoka pale kilomita 70 mpaka Bunda hakuna lami. Imeanzia kijijini. Maendeleo ni lazima yapeleke mahali ambapo unapata support. Mkiwa na diwani wa CCM hapa, fedha zote zinazoletwa kwenye wilaya hii zikichezewa vibaya, nitashughulika naye huyo diwani. Mkiniletea mwingine, sina uwezo wa kushughulika naye. Ndio maana nawaambia nileteni huyu Magoti na kwenye oshago ama vitu wake. Nileteeni nani? Magoti agotujachiza ingi. Lakini mkiniletea mwingine kweli mtaniudhi. Siwafichi, nazungumza hadharani. Ninyi si mnazungumza hatumtaki hitaji mgobona. Siwafichi mchana kutwa. Mimi sizungumzi uongo wala siwatishi, lakini lazima nipate watu wa kunisapoti. Huyu Magoti si wa chama kingine, ni wa CCM. Nitamnyosha mimi hata kumfukuza wanachama, lakini au ameshachaguliwa kuwa diwani, ili kusudi akifukuzwa tunaleta diwani mwingine naye wa CCM, lakini sio mnichagulie mwingine wa chama kingine, siwezi nikamfukuza. Majuto yake ni miaka 5. Kwa hiyo mchague Majuto au muende na huyu ambaye tunaweza tukamsulubu sisi kama siasa. Uamuzi ni wenu. CCM oye! CCM oye! Nimejitahidi sana kuwaeleza kiukweli. Magoti, wewe ni Mjita, sasa kafanye kazi. Siwezi nikawa nasimama hapa nakuta watu wanakulalamikia wote. Lazima ubadilike. Na mimi nakueleza kwa dhati, ule uchikaka umwamba umefika utoe. Ni lazima uwe mnyenyekevu kwa hawa. Na mimi nakueleza ukweli leo, ukichaguliwa na ukaacha kushirikiana hao watu, hutakaa kwenye udiwani. Tutakaa kwenye kamati ya siasa ya wilaya, ya mkoa, na tutakufukuza. Na tumeshafukuza wengi. Kwa hiyo kama umetubu, umetubu kweli kweli. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, asipo akichaguliwa huyu, Wewe ni mwenyekiti wa CCM mkoa, akaacha kushiriki na hawa wananchi, mnijadili kwenye kamati ya siasa, alafu mniletee jina. CCM wewe. Mpeni magoti, mpeni songe, ninene mliswa ngwale na Mungu na waziri wetu. Mwaweja sana wadogo bana, asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi akisimama katika maeneo mbalimbali kuelekea katika jiji la Mwanza.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.